السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu atuambia aya ya 30 katika surati Al-Furqan: وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ya Rabb, akiwa anasema na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mlezi wangu, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu ulionituma kwao wameifanya hii Qur'ani mahjuran, wameacha Qur'an, hawataki Qur'an, hawaishi maisha Qur'an. Waqala ar-rasulu ya Rabb, Mtume Muhammad sallam alimwambia Mola wake akisema maneno haya mazito, ndugu zangu Waislamu, maneno mazito, hakika umma wangu au watu wangu wameigura Qur'an, wameacha Qur'an. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumza maneno haya wakati wake ambao kwamba yuko hai, anafanya da'wa hii ya Qur'an usiku na mchana, na hali akiwa anapata upinzani mkubwa kabisa kwa wale ambao kwamba ni Makuraish waliokuwa katika mji wa Makka, upinzani mkubwa kabisa kupinga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwasikilize ulamauna almufassirun, wanachuoni wetu wa somo hili la tafsiri ya Qur'an, ili tuweze kufika katika malengo ya darsa yetu ya leo ya Muislamu kuacha kuishi maisha ya Qur'an. Muislamu anayeacha kuishi maisha ya Qur'an, je, hasara yake kubwa hapa duniani na kesho akhira. Qala almufassirun, wanasema ulama at-tafsir, qala ar-rasulu munadiyan shakiyan ma sana'a qaumuhu ya rabbi inna qaumi taraku hadha alqur'ana wa hajaruhu. Wanasema wanachuoni wa tafsir wanaofahamu Qur'ani vizuri, waliochukua tafsiri hizi kutoka kwa masahaba radhiyallahu anhum, qala ar-rasulu munadiyan wa shakiyan, alisema Mtume Muhammad sallam munadiyan, huku akiwa anamlingania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabb, wa shakiyan, na wakati huo huo anamshtaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamshtaki Allah Subhanahu wa Ta'ala, mashtaka makubwa hayo. Kwa hivyo kwanza tukisimama hapa kidogo tunaona kwamba maneno haya sio maneno ya kawaida, si maneno tu alisema Mtume wetu Muhammad sallam, umma wangu au watu wangu wameacha Qurani, ya Allah. Ni maneno ambayo kwamba ya mashtaka mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua mashtaka maana yake ni kesi, kesi ambayo kwamba inapelekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal hakimu huwa Allah, alhakimu hapa ni Allah, yule kadhi anahukumu kesi hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule anayeshtaki ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal mahkumu alayhi, na yule anayehukumiwa hapa ni mimi na wewe, sisi ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shakian, haya ni mashtaka makubwa kabisa ndugu zangu Waislamu. Wal mahkumu fihi, na yale mashtaka yenyewe au makosa yaliyofanyika hapa ni hajrul Qur'an, ni kuacha Qur'an, kuacha kuishi maisha Qur'an. Haya ndio makosa makubwa ambayo Mtume Muhammad sallam anaweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa taka uangalie, tasawwar, fikirie makosa haya makubwa ya kuacha Muislamu kuacha kuishi na Qur'an au maisha ya Qur'an, na makosa haya yamewekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye haki, na anayetushtaki hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia uzito ni mkubwa zaidi, sio pengine ni mashtaka ya mtu wa kawaida, unashtakiwa na fulani kupeleka mahakamani akakushtaki, pengine anakudai pesa zake au ana mambo fulani. Hapa anashtaki mashtaka haya makubwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakim hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye qadhi, na mshtakiwa hapa ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu. Alladhina hajarul qur'ana, wale ambao waliacha Qur'an, waliigura Qur'an katika maisha yao. Wanasema ulama tafsir, waqad ishtamalat al-ayatu ala at-takhwif al-azim liman yahjaru al-Qur'ana al-karima falam yahfadhhu shay'an minhu wa lam ya'mal bima fihi min halalin wa haram. Ulama tafsir rahimahullah tuambia kwamba aya hii imekusanya kwanza at-takhwif al-azim, kule kutahadharisha kukubwa kabisa, kutia hofu Pale Muislamu anaposoma hii aya katika msahafu, na sisi tumesoma mara nyingi katika mwezi wa Ramadhan, lakini ni wachache ambao kwamba wanaosoma na kufahamu. Sasa hii ndio hatari kubwa. Hii aya imekuja kutahadharisha wale ambao kwamba wanaoigura Qur'an, wale wanaoacha Qur'an katika maisha yao. Falam yahfadhuhu shay'an minhu, kwanza wasihifadhi Qur'ani hata pengine sura moja, kitu kidogo, aya kidogo katika Qur'an, hawana hifadhi hata kidogo. Walam ya'mal bima fihi, na vile vile hawakuishi maisha ya Qur'an, min halalin wa haram, maisha halali na maisha kujiepusha na haram. Hii ndio maana ya Muislamu kuikimbia Qur'an au kuacha Qur'an katika maisha yake. Aya hii ndugu zangu Muislamu, tumekuja nayo hapa kukumbushana, iko katika munasaba kabisa, munasaba wa sisi Waislamu maisha yetu. Katika mwezi wa Ramadhan utaona alhamdulillah ikbali ni kubwa sana ya kusoma kitabullah. Waislamu wengi wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhan. Lakini je, tunasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, tunasoma kitabu cha Allah kama alivyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, tunasoma kitabu cha Allah kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haya ndio masuala makubwa kabisa utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma alhamdulillah, wengi wetu tunakaa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, lakini ndugu yangu Muislam, kabla hujaondoka duniani basi jiandae, jiandae na mahakama hii kubwa, almahkamatu alilahiyya, mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na Qur'an na Mtume Muhammad sallam anaelezea mashtaka yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kawaida tunawafahamu, ukipelekwa mahakamani kule lazima ujibu yale mashtaka, uwe na majibu ya kujibu yale mashtaka utakayoshtakiwa mbele ya jaji au mbele ya hakimu. Na hapa alhakimu huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna wale ambao wanasoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhani, wanajitolea kila siku juzu moja, juzu mbili, juzu tatu, lakini maal asafi shadid, baada ya mwezi wa Ramadhan tunafanya ile hajrul Qur'an, tunaiacha Qur'an, hatuijui tena Qur'an, hatuisomi tena Qur'an. Hii hatari kubwa inaingia katika mashtaka haya. Kuna wale ambao kwamba la yaqrauna alqur'ana fi hayatihim, kuna wale ambao kwamba hawasomi Qur'ani kabisa katika maisha yao. Muislamu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, lakini hajui kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wale ambao kwamba la yaqrauna alqur'ana illa idha nazalat almasaib, hawajui kusoma Qur'ani mpaka pale kutokee msiba nyumbani au matatizo au amekufa mtu, ndio tafute Qur'ani kwa wapi? Chini ya meza, chini ya sanduku, vumbi vumbi, fute vumbi, ndio watu wanakaa kusoma Qur'ani. Kwa nini? Fulani ametuacha, kuna msiba hapa nyumbani. Majumba yetu ndugu zangu Waislamu inasikitisha kubwa sana, sio majumba ya Qur'an. Majumba yetu sio majumba ya Qur'an, sio majumba ya Kitabullah, ni majumba ambayo kwamba kumejaa mashayatin, majumba ya manyimbo, muziki, mangoma. Hii ni hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Yote haya yanaingia katika aya hii, Haya mashtaka anayoshtaki Mtume Muhammad sallam, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu, umma wangu waliigura hii Qur'an, waliacha hii Qur'an, hawaishi maisha Qur'an, wanaishi maisha shaitan. Ndugu yangu katika iman, kabla mwezi wa Ramadhani hujamalizika, basi lazima mimi na wewe tujiangalie nafsi zetu. Lazima tupime nafsi zetu, tuziangalie. Je, tumesoma Qur'ani? Tumesoma vipi? Nikiwa nimesoma Qur'an vizuri, je, baada Ramadhan mimi na kitabu cha Mwenyezi Mungu hali yangu itakuwa vipi na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nitaendelea kusoma Qur'an au ndio mwisho ile siku ya Eid? Kesho ni Eid, leo mwezi umeonekana, jioni ile maasalama ya kitabu Allah, maasalama, kwamba ila liqa, unakiaga kitabu cha Mwenyezi Mungu mpaka mwakani Ramadhani itakapokuja kama utakuwa hai. Haya ni maisha ambayo kwamba ya hatari kubwa kabisa, ndugu zangu Waislamu. Na mwisho wa darasa yetu hii tutakuja kujua ile alhukmu alilahi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa hukumu katika kadhia hii, katika mashtaka haya aliyopeleka Mtume Muhammad sallam kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesi hii kubwa, kesi ya Waislamu kuacha kuikimbia Qur'an, kuacha Qur'an, kuacha maisha ya Qur'an, ili kila mmoja tukisoma ile hukumu ya al-hakimu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na utulivu kuisikiliza hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile mahakamani jaji akisoma ile hukumu ya mwisho, uamuzi wa koti, kila mmoja anakuwa ametuliza sikio lake, ametuliza fikra zake, ataka kujua kuna nini hapa. Je, huyu atafunga au hafungi? Na akifunga atafunga miaka mingapi? Sasa kwanza, kabla tujafika katika hukumu, hebu tuangalie hii kesi hii ya kugura Qur'an au kuacha Qur'an. Ma huwa hajrul Qur'an? Ni vipi Muislamu ataiacha Qur'an au ataigura vipi Qur'an? Yani masala muhimu ili kesi ionekane iwe wazi kabisa, tuifahamu kesi hii ya kugura Qur'an au kuacha Qur'an. Al-ulama rahimahumullah tuambia hajrul Qur'ani, Muislamu kuiacha Qur'an au kuikimbia Qur'an au kugura Qur'an ni katika mambo matatu. Mambo matatu haya ikipatikana moja kwa Muislamu, akiona kwamba yeye anasifika na mambo haya matatu, moja katika haya, basi ajue yuko katika hali ya hatari kubwa kabisa. Yeye amesimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anashtakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Qur'ani kwa mbele yake hapo imesimama inamshtaki pia. Kwa mambo matatu haya ni hatari kubwa kabisa. Jambo la kwanza watuambia alulama rahmatullah alayhim, hajru qiraatihi wa tilawatihi wa fahmi maanihi. Kuacha Qur'ani kwanza ni kuacha Muislamu kuisoma Qur'ani. Kuisoma Qur'ani hapa sio kusoma tu vile unavyotaka wewe. Kusoma Qur'ani hapa ni lazima usome kama unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usome Qur'ani kama alivyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sisome Qur'ani kama kusoma gazeti au kusoma mashairi au kusoma kitabu cha historia. Utamwona mtu anasoma Qur'an ameshika msahafu hivi, anasoma kwa macho, anaangalia kwa macho tu yeye, hasomi Qur'an. Huyu hasomi, huyu anafanya Qur'ani kama vitabu vingine au kama majalla, gazeti. Kusoma Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha kusoma Qur'ani, tuisome vipi? Allah anasema warattilil Qur'ana tartila, warattilil Qur'ana tartila. Ewe Muhammad na Waislamu wote, muisome Qur'ani kisomo kizuri. Msome Qur'ani kisomo kizuri. Msome Qur'ani ukiwa unaitamka ile Qur'an. Wasema alulama, ulama tafsir, maana ya kusoma Qur'ani kisomo kizuri, ay i'ta'u kulli harfin haqqahu. Ni Muislamu akisoma Qur'ani vizuri ni kule kuipatia kila herufu haki yake, zile hurufu alkalimat, yale maneno unasoma, kila neno kuna hurufu. Sasa kiwa wewe umefunga mdomo unaangalia kwa macho tu, utakuwa bado hujasoma Qur'an. Ni mpaka utamke ile qiraa. Qiraa maana yake ni kutamka yale maneno, tilawa. Sasa ukitamka yale maneno ndio utajua sasa kweli wewe unasoma Qur'ani sawa sawa, unasoma Qur'ani vizuri, kila herufu unaipatia haki yake. Sasa haya mambo matatu kwanza tuelezee, kisha tuje kwa urefu. Mambo matatu ambayo kwamba inamfanya Muislamu kushtakiwa na Mtume Muhammad sallam kule kuacha Qur'an au kuigura Qur'an. Jambo la kwanza ni hajru qiraatihi wa tilawatihi wa fahmi maanihi, ni Muislamu kuacha kusoma Qur'ani kama alivyosoma Mtume Muhammad sallam na kuacha kufahamu Qur'ani, maana ya Qur'an. Jambo la pili, hajru al-Qur'an ni hajru al-amali bihi, ni Muislamu kuacha kufanyia kazi katika maisha yake, kuifanyia Qur'ani kazi katika maisha yake, bimaana kuishi maisha ya Qur'an. Muislamu aache kuishi maisha ya Qur'an, awe mbali na Qur'ani katika maisha yake. Jambo la tatu la hajru Qur'an ni hajru tablighihi wa ta'limihi, ni Muislamu aache kusomesha Qur'an, kuifikisha Qur'ani kwa wengine. Ikiwa yeye amesoma na amefahamu, alhamdulillah, na anaishi maisha ya Qur'an. Sasa jambo la tatu ni kuifikisha Qur'an, kuwasomesha wale ambao kwamba hawakusoma Qur'an. Haya mambo matatu ndugu zangu Waislamu ndiyo sababu kubwa ya mtume wetu Muhammad sallam kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, E Mola wangu, hakika watu wangu wameigura hii Qur'an, wameacha hii Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu hawasomi Qur'an, na wakisoma hawasomi kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallam, na wakisoma hawasomi kwa kufahamu yale wanaosoma, yale maneno Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asoma tu basi ili amalize haraka haraka, na akifahamu basi hafanyi kazi katika maisha yake, haishi maisha Qur'an. Yeye amesoma tu Qur'an, amefahamu basi, anaacha pale pale katika mashaf.
Akitoka nje kule msikiti, yeye na maisha ya shaitani, na vile vile hana muhimu ya kusomesha Qur'an, kusimama na kujitolea Waislamu wasome Qur'an. Sasa haya au sababu hizi tatu, ndugu zangu Waislamu, ndizo sababu kubwa ya mimi na wewe tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatasoma mashtaka haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutashtakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ushtakiwe na mtu mwingine ambaye kwamba ni wa kawaida, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutashtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza na jambo la kwanza ili tuweze kurakibisha mashtaka haya, kwa sababu kabla hatujafika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lazima kila mmoja ajirakibishe. Ikiwa ulikuwa hujui kwamba Waislamu au Mtume Muhammad sallam alimshtakia Mwenyezi Mungu ya kuwa watu wake wameigura Qur'an, wamehama Qur'an, basi leo ndugu yangu Muislamu umepata neema kubwa hii ya kufahamu kwamba kuna Waislamu wanaishi maisha ya kugura Qur'an, ya kuiacha Qur'ani kabisa. Sababu ya kwanza, hajru qira'ati al-Qur'an wa tilawatihi wa fahmi maanihi, kugura na kuacha kitabu cha Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani kama alivyo soma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusoma Qur'ani kama alivyoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio kuna kazi kubwa ndugu zangu Waislamu. Aya moja hii inatosha peke yake Muislamu akifahamu hii aya tuliyosoma kabla qalil. Allah anasema, atufundisha kusoma Qur'an. Tusome vipi Qur'an? Allah tuambia, warattilil Qur'ana tartila. Ewe Muislamu, ukisoma Qur'an usisome tu, usifunge msahafu usome tu vile unavyotaka wewe. Soma vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma Qur'ani kisomo kizuri, soma Qur'ani vizuri. Na hapa tunaambiwa na ulama rahmatullah alayhim mufassirun, mmoja ni huyu tuliosema, waliosema at-tartilu huwa i'ta'u kulli harfin haqqa. Kusoma Qur'ani vizuri ni Muislamu anaposoma pale kile kisomo chake, yale maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akisoma, basi asome kwa upole, kwa utaratibu, na apatie kila herufu haki yake. Qur'ani ni tofauti na maneno mengine, na lugha ya Qur'ani sio lugha nyingine. Lugha ya Qur'ani ni lugha ya Kiarabu, ni lugha ambayo kwamba ina sheria zake, ina misingi yake. Usisome Qur'ani vile unavyotaka wewe haraka haraka. Kuna wengine wetu Waislamu, baadhi ya Waislamu hata wakiswali ndani ya swala, wakisoma surati al-Fatiha wanakosea. Ile Fatiha tunayosoma kila siku mara 17 katika swala ya faradhi, baadhi yetu tunakosea. Utamwona mtu amefunga swala, Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, waladhdallin, amin, kishamaliza alhamdu, haraka haraka, alhamdulillah, waladhdallin, amin, Allahu Akbar. Huyo hajasoma Fatiha, bali makosa yake ni mengi kushinda kusoma kwa usawa. Kwa sababu ukisoma haraka haraka, ndugu yangu Muislamu, lazima utakosea katika kisomo chako. Yale maneno unasoma haraka haraka huyatamki vizuri, huwezi ukapatia kila herufu haki yake. Na hapa ndio utapata baadhi yetu tunasali tu na swala zetu hazikubaliki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu misingi ya kukubaliwa swala zetu kwanza ni usome surati al-Fatiha Kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab, hana sala yule ambaye kwamba hasomi surati al-Fatiha kama alivyosoma mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema kosa haya ambayo tunaishi nayo kila siku. Hii ni moja kuonyesha kwamba tumeacha Qur'an, tumeikimbia Qur'an, tumeacha ile Qur'an aliyosoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengine utajiuliza, je, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma vipi Qur'an? Sifatu qira'atihi lilquran wa hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam fi qira'ati alquran. Hadithi moja hapa ya Ummu Salama radhiyallahu anha atuelezea namna alivyosoma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam Qur'an, hasatan surat al-Fatiha. Asema Ummu Salama, hadithi sahih, kana sallallahu alayhi wasallam yaqta'u qira'atahu ayatan ayatan, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'an, akisoma aya baada ya aya, anakisoma aya kwanza kisha kinyamaza, kisha akisoma aya ya pili. Fayaqul, alikuwa akisema alhamdulillahi rabbil alamin, nanyamaza kidogo. Yaqifu inda kulli aya, kimaliza aya ananyamaza kidogo. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Wayaqifu ala ra'si kulli aya, na alikuwa akisimama katika kila aya anaposoma lazima asimame kidogo, kwa sababu ukisoma haraka haraka basi utachanganya zote, huwezi ukatofautisha fatha wala kasra wala dhamma, huwezi ukatofautisha baina ya ha na ha. Usema alhamdu, nasema alhamdu, alhamdu, ushakosea, umeharibu maana ya Qur'an ya Fatiha. Alhamdu seme alhamda kwa fatha, umeharibu. An'amta alaihim useme an'amtu alaihim, ushakosea, umeharibu maana ya Qur'an, tena maana umeharibu vibaya sana. Sasa huyu ndiye mmoja katika wake wa Mtume Muhammad sallam, Ummu Salama atuelezea mtume wetu Muhammad sallam alikuwa akisoma Qur'an, akisoma kwa upole, kwa utaratibu, na akisoma kila herufi akiipatia haki yake, na akisoma kila aya akinyamaza, kisha akisoma aya nyingine. Je, ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tunasoma Qur'an? Je, tunasoma Qur'an kama inavyotakana tusome? Je, tunasoma Qur'ani kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sisi mara nyingi tukisoma Qur'an, hamu yetu kubwa ni tumalize haraka haraka, tusome nyingi, juzu moja, juzu mbili, lakini maalasafi shadid utapata kwamba kule kusoma kwetu tunasoma kimakosa, tunakosea kabisa, kwa sababu tukiwa hatusomi kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatusomi kama walivyosoma masahaba wanafunzi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hakuna faida. Ni pale ndio Qur'ani sasa inakuwa ni hasara juu yako, kwa hadithi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wal Qur'anu hujjatun laka au hujjatun alayk. Na hii Qur'ani ukiisoma ndugu yangu Muislam, hujjatun laka, imma ni faida kwako wewe, au hujjatun alayka, au ni hasara juu yako. Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ukikaa kusoma basi kumbuka hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani hii ukikaa kuishika kuisoma, imma utafaidika nayo, utapata faida yake, au utapata. Na hapa ndio kuna hatari kubwa ndugu zangu Waislamu. Wengi wetu tunasoma Qur'ani tunapata hasara, hatupati faida. Tunapata hasara kwa sababu tunasoma makosa. Na Muislamu hayuko tayari kutafuta mwalimu au ustadhi au imamu akae amwambie, hebu nisikilize, mimi nasoma sawa? Je, mimi nasoma Qur'ani kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hatuko tayari katika haya. Tusoma tu. Muhimu na mimi nilisoma Qur'an. Lakini ujue ndugu yangu Muislamu, ni moja katika yale mambo ambayo wewe umeacha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile kesi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu alikuwa haisomi Qur'ani kama nilivyoteremshiwa mimi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesi bado ipo, kesi inakufuata hii. Irekebishe ndugu yangu Muislamu. Au kusoma Qur'ani vizuri lakini hatujui maana yake. Na hapa ndio kuna mtihani mkubwa kabisa. Kusoma Qur'ani vizuri mashallah kwa tajwid, warattilil Qur'ana tartila, tunasoma vizuri sana, sauti mzuri, lakini hatuifahamu maana yake. Hujui Mwenyezi Mungu anakuambia nini, anakuamrisha au anakukataza katika kusoma maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndio kuna mtihani mkubwa ndugu zangu Waislamu. Kwa hakika hizi sababu tatu ndugu zangu Waislamu, ilikuwa takana kila sababu tuizungumzie katika muhadhara kamila, darsa moja, ili tuifafanue zaidi, ili Muislamu ajue kwamba kuna hatari kubwa mbele yake, hatari kubwa katika maisha yake ya kuwa yeye ameiacha Qur'an, ameikimbia Qur'an, ameigura Qur'an. Ni kule kwamba anasoma Qur'ani na hajui maana ya Qur'an, hajui maana yake, hafahamu. Na hii ni hasara kubwa ndugu zangu Waislamu. Na Waislamu wengi wengi wanasoma Qur'an na hawajui maana yake. Sasa hapa ndio kuna Muislamu lazima aweke azima kwamba mimi lazima nisome Qur'an na nifahamu Qur'an, kwa sababu Qur'an imeteremshwa, tuteremshwa sisi tuifahamu Qur'an, sio kuisoma tu basi. Tuisome kama tupate baraka ya kusoma zile aya, likulli harfin 10 hasana. Kisoma Qur'ani kila herufi moja utapata thawabu 10. Naam, utapata thawabu 10. Lakini je, umefahamu maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, umefaidika na Qur'an? Umekaa dakika 10, dakika 20 unasoma Qur'an, saa mzima umesoma juzu mzima, kisha ukafunga msahafu. Hebu jiulize, je, mimi nimesoma karatasi 10 za Qur'an sahihi? Je, nimefaidika na nini? Je, kuna aya moja nimefaidika nayo, nimefahamu maana yake, itanisaidia katika maisha yangu nikitoka nje pale niishi maisha ya Qur'an? Utapata kwamba ni sifuri. Wengi wetu hatujui maana ya Qur'an, na hii ni hatari nyingine kubwa ndugu zangu Waislamu. Moja katika sababu za kuigura Qur'an au kuacha Qur'an ni Muislamu anasoma Qur'ani lakini hafahamu maana ya Qur'an. Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in wanaelezea kusoma kwao Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madrasa ya Mtume Muhammad sallam, wakisoma masahaba. Mmoja Uthman ibn Affan, Ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhum, masahaba wakubwa hawa, wakikaa kwa Mtume Muhammad sallam kusoma Qur'an, wanasema tulikuwa tukisoma aya 10 peke yake, tukisoma aya 10 kwa Mtume Muhammad sallam, aya 10 tu Akisoma kisha tukisoma na yeye akisikiliza vizuri, tukisoma kama alivyokuwa akisoma yeye, kisha aya hizi 10 tukihakikisha kwamba tumefahamu maana yake. Hizi aya 10 hizi tumezifahamu zinamaanisha nini? Je, Mwenyezi Mungu anataka nini katika maisha yetu sisi Waislamu? Katika hizi aya 10 ambazo masahaba wamezisoma. Kisha baada ya kufahamu, wanasema tulikuwa tunahakikisha tunazifanyia kazi katika maisha yetu zile aya 10 walizosoma masahaba radhiallahu anhum jami'an kwa Mtume Muhammad sallam, kisha wakafahamu maana yake, kisha wanahakikisha wameishi maisha ya Qur'an, zile aya 10 zinafanya kazi katika maisha yao. Hii ndiyo system ya kusoma Qur'an waliosoma masahaba. Walikuwa hasomi haraka haraka kusonga mbele. Wasema fala nujawizuha ila ashratin ukhra, tulikuwa hatusomi aya 10 nyingine. Kwanza hizi 10, aya 10 tumesoma mbele ya Mtume Muhammad sallam na tukafahamu maana yake, kisha tunahakikisha tunaishi maisha ya Qur'an. Hizi aya 10 zinafanya kazi katika maisha yetu. Ikiwa ni maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunafuata, ikiwa ni makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaachana nayo, tunajiepusha nayo. Angalia masahaba ridwanullah alaihim ajma'in walikuwa hawana haraka ya kusoma Qur'ani kwa wingi. Hamu yao kubwa ilikuwa ni kusoma Qur'ani kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallam, na kusoma Qur'ani na kuifahamu Qur'an, kisha kusoma Qur'ani na kuifanyia kazi katika maisha yao. Huu ndio mfumo na utaratibu wa kusoma Qur'an. Ukitaka kusoma Qur'an, ndugu yangu Muislam, basi tufuate mfumo wa masahaba au nidhamu au utaratibu waliotumia masahaba kusoma Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallam. Mtihani mkubwa leo Muislamu asoma Qur'an, aya inamwambia Allah anasema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Imesoma hii aya, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha biashara zote, wa harrama ar-riba, na ameharamisha biashara ya riba. Muislamu anasoma hii aya, lakini wakati huo huyo Muislamu anasoma hii aya, yeye anafanya biashara ya riba. Pesa zake ziko katika mabenki ya riba, biashara zake zote za haramu. Sasa huyu kwa hakika Qur'ani ni hasara juu yake, bali Qur'ani itamshtakia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa Mtume Muhammad sallam yeye ndiye atakayeongoza mashtaka haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba ndugu yangu Muislam, katika mahakama Mwenyezi Mungu hakuna muhami. Muhami ni ule lawyer. Hakuna lawyer ambaye kwamba atakusemea, atakutetea mbele ya Mwenyezi Mungu, ni wewe mwenyewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kusoma Qur'an kama alivyosoma mtume wetu Muhammad sallam, ni lazima tufanye bidii kwanza kuisoma vizuri, kusoma Qur'ani kwa tajwid, kwa ahkamu zake kisawasawa, kisha kusoma Qur'ani na kuifahamu Qur'an. Kila unaposoma aya unasimama kwanza, unafikiria, je, mimi nimesoma nini hapa? Mwenyezi Mungu ananiambia nini? Kisha kusoma Qur'an na kuifanyia kazi katika maisha yako. Je, zile aya niliyosoma kule msikitini naishi nazo kwangu nyumbani? Naishi na hizi aya kwangu kazini? Naishi nazo barabarani? Je, mimi naishi maisha ya Qur'an? Hapa ndio utaweza kujiepusha na hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimalizia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa hukumu sasa, Ile hukumu ya wale ambao kwamba waliogura Qur'an, wale waliokimbia Qur'an na wakaacha Qur'an. Allah anasema katika surati Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Sikilizeni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao kwamba wanaoacha Qur'an. Kimalizika mwezi wa Ramadhani hawajui tena Qur'an, hawajui kusoma. Au wale wanaosoma lakini hawasomi kama alivyosoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au wale wanaosoma Qur'an lakini hawajui maana ya Qur'an. Au wale wanaosoma Qur'an lakini hawaishi maisha Qur'an. Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi yule ambaye kwamba atakayeacha Qur'an, atakayeacha kuishi maisha Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hapa duniani ataishi maisha magumu, ataishi maisha magumu, maisha mazito sana, maisha ambayo kwamba hayana raha. Hii ni hukumu ya hapa duniani. Sasa duniani hapa kwanza hukumu yake kubwa, ataishi maisha magumu, maisha hayana raha, maisha hayana utulivu, maisha hakuna amani ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu ameacha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, basi siku ya Kiyama hukumu yake nayo ya wale ambao kwamba walioacha Qur'an, hawaishi maisha ya Qur'an, nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya Kiyama watafufuliwa wakiwa vipofu. Vipofu kwa sababu walikuwa hawana uongofu wa Qur'an, na upofu huu ndio utawaingiza katika moto wa Jahannam, wa na'iyadhu billah min dhalik. Si kwamba yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, si kwamba kila mtu anasema nafsi nafsi, nafsi yangu nafsi yangu. Hebu angalia ndugu yangu Muislamu, mtu afufuliwe siku ya Kiyama akiwa kipofu, haoni mbele haoni nyuma. Wale wenye macho watakuwa na shida, watakuwa piga makelele, kila mmoja ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi. Je, huyu ambaye kwamba kipofu hana nuru, hana mwangaza mbele yake, hana mwangaza wa Qur'an, hana nuru ya Qur'an siku ya Kiyama, je, hali yake itakuwa vipi? Hii ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashtaka tumeyasoma ya Mtume Muhammad sallam mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashtaka yenyewe ni kuikimbia Qur'an, kuigura Qur'an, kuacha Qur'an, kuacha kuishi maisha ya Qur'an. Basi hukumu inayotoka hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hukumu sampuli mbili, hapa duniani na kesho akhira. Hukumu ya duniani, mtu kama huyu ambaye kwamba haishi maisha ya Qur'an, maisha yake yote yatakuwa magumu, ataishi maisha magumu, maisha matatizo mengi, kwa sababu haishi maisha ya Qur'an, hajui halal, hajui haram. Na siku ya Kiyama basi hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kali zaidi, ni kali zaidi, ambapo kwamba ni siku yule aliyokimbia Qur'ani kule duniani basi ataingizwa katika moto wa Jahannam, wa na'iyadhu billahi min dhalik. Ndugu zangu katika iman, tumefika mwisho wa darasa yetu kujua yale mashtaka aliyoshtaki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale makosa tuliyofanya makubwa sisi Waislamu kuacha kuishi maisha ya Qur'an, na hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni hatari kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala tutahadharisha hapa duniani. Ndugu yangu Muislam, ikiwa mpaka sasa wewe umefikisha miaka 60, miaka 70 na hujui kusoma Qur'ani kama alivyosoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi uko katika hasara kubwa ndugu yangu Muislamu. Fanya bidii, fanya bidii usome Qur'an, tafuta mwalimu usome mbele yake akusomesha. Usisema mimi basi nimekuwa mzee sasa, shazeeka. Masahaba hakusema tumezeeka. Abu Bakar, Uthman, Umar radhiallahu anhum jamii, walikuwa ni wazee, watu wakubwa, lakini walisoma Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallam mpaka wakaisoma wakaifahamu. Sisi leo sababu yetu kubwa, mimi nimezeeka siwezi tena kusoma Qur'an, mimi basi sina wakati wa kusoma Qur'an. Wewe Muislamu unasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kisha unasema sina wakati wa kusoma Qur'an, sina wakati wa kusoma Qur'an. Je, utaishi maisha gani wewe? Ikiwa huna maisha ya Qur'an, basi huna maisha mazuri katika ulimwengu huu na kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, mwezi wa Ramadhani unamalizika ndugu zangu Waislamu. Ukumbusho mkubwa huu ni kukumbushana kwamba baada ya Ramadhan tuendelee kusoma Qur'an. Baada ya Ramadhan tusome Qur'an na tufahamu maana ya Qur'an. Baada ya Ramadhan tuendelee kusoma Qur'ani na kuishi maisha ya Qur'an na kuifundisha hii Qur'an. Hizi darasa zisiishie katika mwezi wa Ramadhan. Jambo la kusikitisha, hata hizi darasa tunaziona ukimalizika mwezi wa Ramadhan hakuna tena darasa misikitini, hakuna darasa ya Qur'ani wala ya hadithi wala ya aqida, kwamba tumeona kwamba Qur'ani ni mwezi wa Ramadhani peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufanyeni bidii ili tuweze kuokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuishi maisha mazuri hapa duniani. Ni Muislamu aishi maisha ya Qur'an. Kuishi maisha mazuri ndani ya kaburi ni Muislamu aishi maisha ya Qur'an. Kuishi maisha mazuri siku ya Kiyama ni Muislamu aishi maisha ya Qur'an. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.